Mtazamaji, ni Jumapili nyingine nyerezi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia na tupo ange katikati mwa jiji la Nairobi, jumba la Bazaa, ambapo tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili babu kubwa. Kipindi adhimu cha Mawimbi ya Lugha ndicho kinarindima hivi sasa kutoka kwenye KUTV. Mie ni nahodha wako Paddyronga, na leo tuna mengi ambayo tutakuelezea ya kujaa na kupwaa, na hapa tuna Habiba mmoja ambaye anasomea katika shule mashuhuri ya Alliance na atatueleza mengi kumhusu na yale ambayo atatueleza hapa ndani. Naam, karibu kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Ehe, labda waitwa nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Viella Namuyak Nkumum. Nasomea katika shule ya upili ya Alliance. Nina miaka 15 na mimi ni msichana. Mimi ni kitinda mimba katika familia yetu na mimi ni mwomba Mungu. Naam.
Labda utabetuka unapozungumza kidogo, utatoa sauti kidogo eh? Viella, mwanafunzi katika shule ya wasichana ya Alliance, waionaje shule yenu katika mambo na masomo na kwa ujumla?
Mambo ni mazuri. Shuleni tunasaidiana, kuna ushirikiano kati ya walimu na wanafunzi na wanafunzi kwa wanafunzi. Mazingira ni safi. Kuna kandanda, kulikuwa na tuseme mashindano ya katika kidato cha kwanza mwaka huu na tulifanya vyema. Iliweza kusaidia wanafunzi kushirikiana kwa mambo zaidi mbali na masomo. Na pia kuna kuogelea, kuna taekwondo, kuna mchezo wa vikapu na yeah.
Bado unatema Kiswahili, unajaribu kadri uwezavyo. Vipi mwaka jana, turudi nyuma kidogo. Ulikuwa kati ya wasichana bora Kenya hii. Namba 6, namba 8 kati ya watu wote Kenya, sio eh? Na msichana ulikuwa wangapi?
Msichana
Kati ya wasichana wote ulikuwa wangapi?
sina uhakika.
Lakini ulikuwa namba ngapi?
Wanane, nane, naam.
Namba 8 Kenya hii. Vizuri, tutakuvulia kofia na nikuvishe kombe, sio?
Naam. Asante.
Ni babu kubwa. Sasa hivi uko Alliance.
Naam.
Katika shule ya msingi na katika shule ya sekondari ama shule ya upili, unahisi nini? Je, kuna changamoto ama je kuna tofauti kati ya shule ya msingi na shule ya kitaifa ama shule za upili?
Katika shule ya upili kuna somo zaidi na tuseme sayansi imegawanywa mara tatu. Pia kuna okay, sikuwa nalala shuleni nikiwa katika shule ya msingi, sikuwa shule la bweni. Sasa hivi nalala shuleni ilinichukua muda kuzoea kidogo, lakini hakuna tashwishi shuleni, ni tu kuzoeana na wengine na pia kuendelea tu na masomo ili tuweze kufanya vyema maishani. Naam. Shuleni nilipokuwa shule ya msingi,
Inaitwaje shule hii?
shule ya msingi ya Rofini. Yeah, naam. Kulikuwa na kuogelea na niliipata shule ya upili. So, mambo na michezo ni sawa. Naam.
Kama mwanafunzi ambaye alikuwa ni bora kati ya wanafunzi wote, wewe Kiswahili, maanake sasa hivi tunakuza lugha ya Kiswahili, ulipata alama ngapi katika shule ya msingi?
84. Naam.
Ni grade ya A. Unapania kupata grade ngapi katika unapomaliza grade A?
A. Naam.
Kwa ujumla pia ni alama A. Vizuri, sema kitu. Labda unapania kuwa nani?
Sijui kwa kuisema kwa Kiswahili.
Sema tu katika hiyo lugha ambayo unafahamu.
Neurosurgeon.
Mpasuaji mashuhuri.
Naam.
Sisemi kitu. Shughuli zote za upasuaji na kusoma kwako, je, kuna changamoto ambazo unapitia kama msichana pale shuleni kwenu? Je, unapitia changamoto zipi pale katika shule ama katika shuleni kwenu?
Tuseme kama mimi nitajitumia kama mfano, shule ya msingi kulikuwa na somo kidogo.
Naam. Naam.
Then tukaenda shule ya upili,
Naam.
tukapata somo nyingi
Naam. Masomo ni mengi sio?
na masomo mengi, na nilipata shida kuweza kuelewa kila kitu, na pia tena kuna mitihani, hakuna abacha, ni wewe mwenyewe kama haujui haujui.
Naam.
Naam.
Kuna masuala matano katika kwa binadamu yeyote yule na ufanisi wake, ile masuala ya Mungu, kuna bidii, kuna nidhamu, kuna ushirikiano na kuna kwenda na wakati. Kati ya haya matano, ni yapi ambayo yanakusukuma kama mtoto wa kike katika jamii na masomo yake?
Mungu, ushirikiano, niliweza kupata marafiki shuleni, wamenisaidia, tunasaidiana katika mambo tofauti shuleni. Pia naweza sema
Swala lako la nidhamu kwako wewe unahisi uko vipi? Naam.
sipitii changamoto nyingi, ni tu masomo. Masomo ni mingi kuliko ya shule ya msingi na ilinichukua muda kushikanisha kila kitu. Walimu pia wanajaribu kutueleza kwa urahisi na kidogo inanisaidia kidogo tu. Naam.
Ni shughuli zipi ambazo wewe sasa hivi unafanya? Maanake shule zimefungwa, kidato cha kwanza, sio eh? Shule zimefungwa sasa hivi miezi miwili, watu wako nyumbani, wavulana kwa wasichana, sio eh? Wewe unafanya shughuli gani ukiwa nyumbani? Kuna zile shughuli ambazo zinaweza kukujenga wewe kama mwanafunzi ama zile ambazo haziwezi kukujenga kama mwanafunzi?
Naam. Katika shule yetu, saa hizi tuna online lessons. Naam. Kuna masomo mawili kila siku na sasa inabidi ukuwe hapo. Sasa pia nalala ili kupumzisha akili na michezo ili kuburudisha akili. Na mwanafunzi yeyote anaweza taka kufanya bora asisahau vitabu vyake na pia michezo. Naam.
Labda ni wakati gani ambao wewe umetenga katika kucheza, na kucheza kuna umuhimu gani kwako wewe?
Kucheza jioni kwa sababu hapo mchana nina shughuli mingi katika vitabu na online lessons. Sasa natenga tu jioni ili kuburudisha akili. Naam. Na inajenga mwili. Naam.
Yule mzazi, yule mwalimu, yule mwanafunzi pale nje, wakati huu wa likizo, unahisi afanye nini?
Kwa wanafunzi na naweza sema watie bidii, wasisahau vitabu vyao na wazazi wape wana wao mazingira mema ya kufanya to study. Yeah, they provide the adequate environment to study. And for the teachers, they should prepare for the next year to teach the students or pupils, because the people who are in primary are better. Yeah.
Serikali yetu ya Kenya na kwa ujumla, maanake serikali yafaa imshughulikie mtoto, mtu mzima na yeyote yule, awe ni mgeni awe ni mtu gani Kenya hii. Unahisije kuhusu swala la serikali na makuzi ya elimu kwako wewe kama msichana na watu wote kwa ujumla katika elimu?
Serikali washukishe gharama ya maisha sababu inatesa wazazi wetu na pia wanataka tufanye vyema katika masomo na uchumi kwenda juu, tunaumia kama wanafunzi. Naam.
Kwamba serikali ijikakamue vizuri, eh? Labda kama mwanafunzi wewe unafanya nini ili mambo yatengenee? Unafanya nini ili upate ufanisi?
Nasoma kila siku namuomba Mungu, natia bidii katika kila jambo nafanya. Naam. Na pia nawaambia wazazi wangu shida zangu, wananisaidia. Naam.
Kando na haya yote, umewahi kuwa kiongozi labda katika hima ipi ama katika sehemu gani?
Naweza tumia Kiingereza tafadhali. Okay, in primary, in Rofin, I was the school speaker. Yes. And it helped in my leadership skills. And in high school, I become a leader also. Now,
Kwa kuwa wewe ni spika ama ulikuwa spika hapo awali, ulipitia changamoto fulani fulani, labda tueleze hizi changamoto zipi?
ilikuwa niangalie shida za wanafunzi na niipeleke kwa walimu. Na pia saa zingine si mambo yote yalikuwa yanafanywa. Sasa wanafunzi wanadhani sikufanya kazi yangu. Naam.
Mtazamaji, Nana Viella huyu hapa kutoka shule ya upili ya Alliance anakutoa taka masikioni, anakueleza mengi kuhusu zile changamoto ambazo anapitia ama watu wanapitia, hususan wanafunzi wanapokuwa nyumbani, shule zinapofungwa. Na sasa hivi anatueleza jinsi ya kukumbana na changamoto hizi. Amesema kwamba ni muhimu utie bidii katika masomo yako kama mwanafunzi, walimu wachangamke na serikali vile vile ihakikishe kuwa uchumi na mambo yote kuhusu makuzi ya duha ama makuzi ya bidhaa iwe rejareja angalau kidogo nafuu kwa watu ama hususan vitabu, ili angalau wazazi wapate kutia fora na kusaidia jamii kwa ujumla. Naam, Viella, labda kwa haraka upesi tu, manake muda wa sehemu ya kwanza nimetupa kisogo. Kama mwanafunzi bora kati ya wanafunzi wote, unahisije?
Nahisi vyema. Niliona kupita lakini sikudhani nitapita hivyo sana. Naam.
Labda uli ulipataje zile habari?
Nilishtuka.
Ulishtuka,
Naam. Na nilifurahi.
ukafurahi.
Naam.
Na ulikuwa unafanyia katika shule gani?
Shule ya upili Alliance. Naam.
Na ulifika wahisije sasa hivi Alliance?
Vyema.
Ni vyema.
Naam, nahisi itanifungulia milango katika kwenda chuo kikuu nachotaka. Naam.
Sisemi kitu. Maanake unajua kwamba Kiswahili, naona unapenda Kiswahili na unakizungumza kweli kweli vizuri. Licha ya kwamba changamoto zipo, lakini ni vizuri unazungumza kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Uliniambia hapo awali tukikutana kwamba wewe unapenda sana lugha ya Korea, sio eh? Hiyo inakuwa ni sehemu ya pili kuhusu maswala ya lugha na Korea. Na mtazamaji, awamu ni ya kwanza na tunafunga kazi. Siseme kitu, labda tumeze tama la maji kisha turudi muda usiokuwa mrefu.